Qala baadhi ulama, baadhi ya wanachuoni wakasema anna talaba alilmi la yaadiluhu shay, suala la kutafuta elimu halilinganishi na chochote. Mtu akiwa anatafuta elimu, katoka kwao kaja hapa kusoma, katoka hapa kenda sehemu fulani kusoma, yuko katika harakati za kutafuta elimu ya dini, katoka kwao kenda madrasa, huyu jambo analolifanya halilinganishi na chochote. Hawakuishia hapo, wakaendelea, la qiyama laili, si kisimamo cha usiku, wala siyama nahari, si kufunga mchana, wala sadaqa, si sadaqa, hatta aljihadu fi sabilillahi idha kana fardhu kifaya. Kutafuta elimu hakulinganishi hata kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah, endapo tu kupigana kule ikawa ni faradhi iliyokuwa sio ya lazima, wakenda wachache wametosha, kama ilivyokuwa kumswalia maiti na kumzika, wakisaliwa na wachache akazikwa na wachache, hawapati dhambi waliobakia, watakosa fadhila tu, ikaitwa faradhi kifaya. Ikiwa jihadi fi sabilillah kwa wakati ule ni faradhi kifaya, kutafuta elimu itakuwa ni bora kuliko kwenda jihadi fi sabilillah, bora kuliko kisimamo cha usiku, bora kuliko funga za sunna, bora kuliko sadaka. Swala la kutafuta elimu ya dini.